Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambapo naanza na gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inasema polisi waua 13 Kibiti, miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye chumba cha maiti hospitali ya taifa Muhimbili, na watu hawa waliopoteza maisha kutokana na majibizano ya risasi na maiti 7 zimeshatambuliwa. Haya, Bill Gates Marekani watoa trilioni 1.3 za miradi nchini. Mwijage avifutia umiliki wa viwanda 10. Na kwenda gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika serikali yafuta umiliki viwanda 11. Haya, pichani Rais Dr. John Magufuli akizungumza na mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill and Melinda Gates, Bill Gates, Ikulu Dar es Salaam jana. Mabosi wanne TANESCO wapandishwa kwa Pilato. Haya, rubani kijana aanguka na ndege afariki dunia. Zanzibar Leo lenyewe linaandika Dr. Shein alitaka ZBC kujiendesha kibiashara. Balozi Saif akagua eneo litakalojengwa bandari Micheweni. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika wahalifu 13 Kibiti wauawa. Polisi wasambaratisha ngome yao, wakamata mfadhili mkuu silaha za kivita. Waziri anayemkwaza JPM ajibu kwa vitendo. Fikra ya kinifu Mtanzania, watu 13 wauawa Kibiti, polisi asema ni wahalifu waliuawa kwenye majibizano ya risasi. Haya, Mwijage amjibu JPM kwa kuchukua viwanda 10. Haya, NASA wataka Odinga atangazwe mshindi. Kuna nukuu hapa, hatuanzishi ghasia zozote wala hatufanyi kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini matokeo yanayotangazwa si halali. Mwisho wa kunukuu. Sauti ya Watu Tanzania Daima, polisi yaanika 13 iliyowaua Kibiti. Haya, habari nyingine nasema vigogo watano TANESCO kortini, lakini kichwa kinauma. Ni Odinga huyo, kwa mujibu wa gazeti hili. Daily News yenyewe linaandika Marekani, taasisi ya Bill and Melinda Gates zaiongezea msaada wa maendeleo Tanzania, ambapo zimeahidi shilingi bilioni 780 na bilioni 500, hizo zinalenga miradi muhimu ya maendeleo. Jeshi la polisi la wafiagia watuhumiwa 13 wa ujambazi huko Kibiti. Haya, leo ndio leo, pale chini pale kuna picha ya IGP kulia kidogo pale. Leo ndio leo nchini Kenya. Tume huru ya uchaguzi ya nchi hiyo imesema leo ndo mshindi wa uchaguzi uliofanyika hivi karibuni wa nchi hiyo atafahamika iwapo ni Uhuru ama Raila. Michezo, Daily News inaandika kuhusiana na uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF, wapiganaji ama wawania uongozi wakabiliwa na kiti moto. Haya, bodi ya wadhamini Simba yaenda mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kutaka kusimamisha mkutano mkuu wa mwaka wa klabu hiyo. Na pale juu kabisa pale kuna picha ya kocha ama meneja wa timu ya Arsenal, Arsene Wenger, anaelezea matarajio yake kwamba ipo siku ligi hiyo itakuwa na meneja mwanamke. Tanzania Daima, Simba Yanga full mawindo, wekundu watumkia Dodoma, wanajangwani hao Zanzibar. Haya, mdahalo wa wagombea TFF leo. Mtanzania Floyd Mayweather anasema umri utaniponza. Sasa umekubali nini kwenda kupigana? Ala, utaita visingizio hapa. Haya, tena kuna kibonzo hapa. Siri ya wawa Yanga yafichuka. Kuna kibonzo hapa, daktari na mteja wake. Daktari anamwambia mteja huruhusiwi kunywa pombe. Haya, mteja naye anasema hata mimi sipendi. Daktari anaendelea, kwa nini unakunywa sasa? Mgonjwa anasema nakunywa kwa mdomo dokta. Oh. Haya. Majira, Yanga kuonesha kikosi chake kesho Taifa. Haya, Omog aitabiria Simba makubwa. Taifa, Okapi zatia mchanga pilau ni Zanzibar leo. Gyan atoweka Simba Sports Club. Haya, beki Nigeria atua Yanga ni Uhuru hilo. Haya, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba Hamis Kilomoni kushoto Wakili wake Juma Nasoro akitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam ni jana hiyo, baada ya kuwasilisha pingamizi la kufanyika mkutano mkuu wa klabu hiyo kesho kutwa. Haya, uchaguzi TFF ngoma inogile. Habari Leo, uraisi TFF kwa mdahalo. Haya, siri ni Niyonzima kulilia jezi nambari 8, inaandikwa na gazeti hilo. Champion, kumradhi, ni Bingwa. Bingwa linaandika beki mpya Yanga Okwi Boko wanapitaje? Haya, afanya mavitu mbele ya Mkwasa, Tambwe Ngoma wakiona cha moto. Niyonzima aenda kupikwa Morogoro. Kurasa gazeti inakwambia raha patamu EPL kubamba tena. Ligi kuu ya Uingereza inaanza leo. Ni kwa mara ya kwanza ligi hiyo inaanza Ijumaa toka miaka 129 ya kuanzishwa kwake. Championi lenyewe linaandika Mnigeria awatikisa Tambwe Ngoma mazoezini. Mwinyumba kwa pasi ndio usipime. Bosi Yanga anakwambia huyu jamaa ni mashine. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Premier inaanza leo. Arsenal mzigoni, Barca hawajalipwa ada ndio maana Neymar achezi. Haya, Barca wao ni Coutinho tu. Haya, Arsenal hatarini kuzungukwa dili la Sanchez. Paul Jabala apewa jezi ya Pogba. Mtazamaji wa Channel 10, kwa wapenzi wa soka, ligi kuu soka England inaanza leo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni tokea miaka 129 ya kuanza kwa ligi hiyo, kwa mara ya kwanza kabisa ligi inaanza kuchezwa siku ya Ijumaa. Basi mpaka hapo mtazamaji wa Channel 10, mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema siku ya leo.